Mtizamo wa juu juu hauwezi ukasoma picha iliyopo ndani ya jengo hili, isipokuwa utaambulia kudhani ni makazi ya mtu binafsi. Lakini ukizama ndani ndipo utakapogundua kuwa mko na ofisi zinazomilikiwa na watu. Na hivyo basi tunaenda moja kwa moja kukutana na msimamizi mkuu wa shirika hilo, ambalo shirika hilo lilianzishwa mwaka 2004. Baada ya miaka 4 baadaye, ambapo ni mwaka 2008, shirika hilo lilisajiliwa kama CBO, na baada ya miaka 8 mbeleni likasajiliwa kama NGO ndani ya mwaka 2016. Hivyo basi tunaenda moja kwa moja kuonana na msimamizi mkuu wa shirika hilo atufahamishe ufahamu wa majina yake kamili na vipi shirika hilo lilianza.
Mi naitwa Evans Odhiambo na mimi ndio msimamizi mkuu wa shirika la KESHO Kenya ambalo lina branches hapa Kwale na Kilifi. Shirika la Kesho lina headquarters yake Kilifi, na hivi majuzi tumefungua hii branch yetu ya Kwale, na tunatumai kwamba kwa miaka 2 zinazokuja tutakuwa na branch moja Tana River na nyingine Taita Taveta County. Na nia yake haswa ilikuwa ni kuweza kuwasaidia wanafunzi ambao wanatoka katika familia zile hazijiwezi kupata elimu. Katika ile harakati ya kusaidiana kupata elimu kwa watoto ambao hawajiwezi, tukagundua kwamba kuna mambo mengi vijana pia wanapitia, wale wako shuleni na pia wale wako kule mitaani na nyumbani, na tukaamua kubadilisha strategy yetu ili tuweze pia ku offer services kwa wanafunzi wengine ambao tatizo yao haswa haikuwa ni labda masomo, fedha za kuendelea na masomo, bali walikuwa pia na changamoto zingine katika maisha yao. Na tukazidi kufanya hivi, tukaongeza wanafunzi katika the project yetu, tukaanza kufanya kazi pia na youths kutoka kwa zile communities tulikuwa tufanya kazi, mpaka ikafika kiwango ambao kwamba hatungeweza kuoperate tena kama CBO. Tukapata registration kama NGO mwaka wa 2016, na hivi sasa sisi ni NGO, tuko na commission ya kufanya kazi katika kaunti zote za Coast of Kenya.
Mbali na changamoto zote zinazokumbwa na wafanyikazi wa KESHO Kenya, lakini pia vile vile shirika hilo limeweza kufanya kazi au kudhamini watoto wasiopungua 600.
Kufikia sasa shirika la Kesho liko na wafanyikazi 24 na tutakuwa tunaongeza wengine watatu kwa muda wa miezi 2 zinazokuja. Kwa hivi tunavyozungumza, tumefikia wanafunzi wale ambao tuna support on full sponsorship ni 627 tunavyozungumza sasa hivi, au ni wale wanapewa scholarships wako katika mashule secondary schools nyingi huku humu nchini. Kuna zile shule tunafanya nao kazi kwa projects zingine. So far tuko na shule 55 Kilifi tunazofanya nazo kazi. Hapa Kwale tuna shule 30 tunazofanya nazo kazi. Kwa wale watoto ambao tumewatouch directly na activities zetu, tuko na watoto karibu 23,800 ambao tunafanya kazi nao kila siku katika projects zetu kadha wa kadha.
Swali ni je, shirika la KESHO Kenya linafanya kazi na shule aina gani?
KESHO Kenya inafanya kazi na shule za msingi, shule za upili na universities na colleges. So mission yetu ni ku advance access to education and employment for vulnerable young people living in the coast of Kenya. Hivyo inamaanisha kwamba katika kila kiwango cha masomo utatupata pale. Kuanzia shule za chekechea, primary, secondary na tertiary institutions. Katika strategy yetu tunaelewa kwamba elimu ni ghali. Elimu ni ghali, na hivi tunajaribu tuwezavyo ili kila mwanafunzi, kila mtoto anayepitia kwetu at least anapata ile basic education. Hiyo ni kutoka primary mpaka secondary amalize.
Kwa wale ambao wanapita mtihani na wanaweza kuitwa katika zile vyuo vikuu, sisi huwa tunawafadhili kwa the first semester, yani ule mhula wa kwanza katika zile hiyo university ama college, ili iweze kumpatia ile nafasi asipoteze. Alafu tuna uhusiano mkubwa sana na mashirika ambayo wanapeana misaada kwa wanafunzi katika hizo secondary, katika universities na colleges. Kwa hivyo sisi huhusiana pakubwa kuhakikisha kwamba wale wanafunzi wote ambao wanapitia katika shirika la Kesho wakipata nafasi za kujoin colleges na universities wanapata msaada ili kuwawezesha kuendelea na kumaliza shule kabisa. Mwanzo jina Kesho Kenya tulipewa na watoto. Shirika letu haswa linafanya kazi na watoto na chochote tunachofanya watoto ndio center ya programming yetu. Na walipo kuja na hili jina walijiangalia na wakaona kwamba wanaweza kuwa labda leo hawana chochote, leo wako katika hali ambazo hawana hope za maisha, lakini kulingana na zile services tunapeana kwa watoto wanapata tumaini kwamba kesho yao itakuwa bora zaidi. Ndio maana jina Kesho Kenya likaja. So tunasema kwamba tunasaidia leo kwa manufaa ya kesho kwa watoto ambao tunafanya kazi nao. Katika Kwale project zetu ziko katika sub counties tatu, Matuga, Lungalunga na Msambweni. Na tungependa sana kufika katika hiyo kaunti zote za Kwale, lakini katika zile rasilimali tunazo kwa sasa hivi zatuwezesha tu kufika kwa hizo sub counties tatu. Lakini kwa sababu tumeanza tu mradi mwaka uliopita, mwaka jana, tunatumai kwamba katika ile strategy yetu in the next one year tutakuwa tunafanya kazi katika kaunti zote za Kwale, na pia tutaongeza zile projects tuko nazo hapa Kwale. Maana nia yetu ni kwamba tunataka wanafunzi wote waweze kupata masomo bora, na kama kuna vijana yoyote aweze kupata yale aweze kufanikiwa katika maisha yake kulingana na zile talanta alizonazo. Shirika la Kesho Kenya mwanzo hapa Kwale tuko na project nzuri sana ya kukomesha ngono biashara kwa watoto. Tumeona kwamba biashara hizo kwa watoto zimekithiri sana hapa Kwale, especially because kuna hizi beaches na kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo si mazuri kwa watoto. Kwa hivyo tunawaambia jamii wakuwe katika kipaumbele kuwapa watoto nafasi nzuri ili kupata elimu na kujielimisha ila kwamba watakao kuwa wakubwa waweze kunufaika kwa maisha yao na waweze kupata zile opportunities ambazo ziko available kwa watoto wengine huku Kenya, hapa Kenya nzima. Lakini Kesho Kenya sisi huwa hatu discriminate in whatever way katika ile mambo za promotions na nani ambaye anasimamia kitengo kipi. Sisi tuangalia potential, na Kesho Kenya hususan ni shirika la vijana kwa vijana. Kwa hivyo wafanyikazi wote wa Kesho ni vijana, na tunaamini kwamba vijana wana ile potential ya kubadilisha taswira ya maisha yao na maisha ambao wale wako karibu nao, na tuna identify talent na potential from wale vijana tunafanya nao kazi, na wote wanapata ile kusimamia projects tofauti tofauti kulingana na ile bidii yao na talent ambazo wako nazo.
Jimbo TV. Stay updated.